Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Hamisi Salim Itara, ni mwenyeji wa Kondoa Igunga, lakini nipo Dodoma. Zafa hili unaloliona ni zafa ya Madrasatu Sirajul Munir kutoka Masange kwa Sheikh Muhammad Suluta, lakini pia kukiwa na zafa ambazo unazoziona ikiwa ni Tariqatu Shadhili na At-Tariqatu Alawiya, ambazo zote zipo, moja ipo wilaya ya Chemba ambayo ni madrasa ya Fauzia Mrijeu, na nyingine ipo Masange ikiwa ni Kondoa. Kwa hiyo zafa hii unaloliona ni kwa kumwadhimisha na kumtangaza Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kwani kumsifu mtume ni masala ambayo yapo kwenye nasi na wala si masala ya kubahatisha. Allah subhanahu wa ta'ala sema, inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabii, hakika ya Mwenyezi Mungu na malaika wake wamsalia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kule kuja kuwa ni ya inna Allaha, ulama wengi wanakadiria kusema inna Allaha yusalli ala nabii wa inna malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhallazina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa hiyo hafla hii mnayoiona yote ni mazazi ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwani maswahaba wa mtume wao ni wa kwanza walimsifu mtume sallallahu alaihi wasallam. Kaabi bin Zuhairi yeye alifika daraja ya kumsifu mtume mpaka akafika mahala akasema, laqad aqumu maqama lau yaqumu bihi asma'u wa ara ma la yasma'u fihi, ikiwa na maana Kaabi alimsifu mtume mpaka akaona pengine wala hawezi kupatikana mtu mwingine wa kumsifu mtume vizuri kuliko Kaabi bin Zuhairi. Kwa hiyo kwa maelezo haya ya maneno ya maswahaba, suala la kumsifu mtume si suala la kibidaa, ni masala ambayo yamefanyika mbele ya mtume, lam yanha wala ya'mur, dalilun ala ijazatihi, ni kuwa yafaa kisheria, na jambo hili la maulidi ni jambo ambalo halina shaka. Ukitaka uthibitishe kwamba jambo hili lafaa, Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama alipotoka Makka kwenda Madina alipokelewa mtume na dufu hizi hizi zikapigwa. Dufu zilipopigwa, Mtume Muhammad lam yanha wa lam yaamur. Sasa wanachuoni wanatuambia wa ilmu ya ilmu rijal, kwa maana mustalahul hadith, tunaposema hadith ni qaulu nabii, hadith ni fi'lu nabii, hadith ni takriru nabii. Sasa mithali mtume alikubali akanyamaza, hakusema ni haramu. Kwa hiyo jambo hili lafaa kwa nasu ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini wanachuoni wa usulul fiqhi wanasema in aqarra qawla ghairihi fahuwa kaqawlihi kadhaka fi'lu qad fu'ila wama jara fi asrihi wama jara fi asrihi in aqarra falyattabi, ikiwa na maana kwamba ile kauli ya mtu mwingine itakayesemwa na mtume akawa yupo au hayupo, akasikia hakukataza, fahuwa kakauli, hiyo yahesabika ni sawa na kauli ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Na mwanachuoni akiendelea Abul Maali kusema kwamba in aqarra kaula ghairihi fahuwa kakaulihi kadhaka fi'lu qad fu'ila, vile vile tendo lililofanywa mbele ya mtume, in aqarra, kama mtume alilikubali akathibitisha, falyattabi, lifuate, hiyo ni sheria. Kwa hiyo hafla yote hii tunaiona hakuna masala ya bid'a, na masala ya maulid ni mas'alatun khilafia. Baadhi ya ulama wanalikubali na baadhi ya ulama wanalikataa. Mithali wanachuoni aina mbili wanatofautiana kwenye hili, hukumu inatuambia jambo hili ni halali mpaka ipatikane itifaki ya wanachuoni. Sallu ala nabi. Nikiwa na maana sisi maulidi tutayaenzi, na mtu akitaka kujua maulidi yafaa, Iangalie Qur'ani kwa ujumla. Kila unapoichunguza Qur'ani utakuta sifa za mtume tu. Wa innaka la'ala, ilitosha tu innaka ala khuluqin adhim, lakini wa innaka la'ala, kunapokuja adawati mbili ambazo zote unaziona zinafidisha taukidi ya kwamba Mtume Muhammad daraja yake ni kubwa, ni kubwa, ni kubwa. Kwa maelezo haya mimi niwapongeze wanakijiji kutoka kumwenzi Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mimi nimetoka Dodoma kwa ajili ya jambo hili. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Shehe wa kata, ningeomba ungejitambulishe jina lako kwanza.
Inshallah, mimi kwa jina naitwa Ibrahimu Selemani Kipoto, ni mkazi wa kijiji cha Igunga, lakini pia ni shekhe wa kata ya Gwaima. Inshallah. Kwa kweli hadhara ya leo ni ya mfano katika kijiji chetu. Kwa kweli imepambika vizuri na watu wote wana furaha ya kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo hadhara hii leo ina kipambo cha aina yake. Kwa kijiji hiki haijawahi kutokea kupambika kwa hadhara kama hii. Kwa ushahidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallama alivyoeleza kwamba ukimswalia Mtume mara moja, basi Mwenyezi Mungu atakuswalia mara 10. Kwa hiyo hadhara hii kwa kweli ni hadhara imepambika sana, na mshairi moja anatueleza Ibn Manawi kwamba kuhusu habari hizi za maulidi wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ma dhukira fi majlisin illa nafahat minhu raihatul miskiya, kwamba anaeleza mwanachuoni huyu kwamba hakupatikani katika kikao kama hiki ila kunapatikana harufu nzuri inatoka moja kwa moja inaenda mpaka walipo malaika, na malaika hao wanaenda moja kwa moja kwa Mwenyezi Mungu, anamuuliza, wanasema kumuuliza Mwenyezi kwamba ilahana wa sayyidana ma hadhihi raihatul miskiya, ewe Mola wetu, ni harufu gani ambaye inatoka katika mgongo wa ardhi ambaye hatujapata kuinusa harufu hiyo? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza kuambia malaika, ya malaikati hadha majlisun suliya fihi ala habibi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu anawafahamisha malaika kwamba hawa ni umma, ni wapenzi wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wamejumuika, wanafurahia kuzaliwa kwa Mtume, pia wanaeleza sifa za mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Basi malaika wale wanafurahi, na sisi wakati tunamswalia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, wao wanaitikia amin. Kwa hiyo hadhara hii leo kwa kweli ni hadhara pekee katika kijiji chetu cha Igunga, kwani wamejumuika watu wakubwa, wakina mama pia wakina baba kwa ajili ya kumsherehekea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kwa hali ya leo ni hadhara nzuri imepambika, na kwa hiyo inshallah mpaka hapa inatosha.